Very good, very good, very good. Habari?
Your Excellency, karibu sana.
DMM, how are you? Wamatinga, habari? Your Excellency. Waziri, how are you? Very well. Very good. Hello. Hello, PS. How are you, my dear? Well, thank you so very good. PS, jambo. Habari yako, Bwana Ndari? Very good. Very good, very good, very good. Chairman, habari? Nzuri sana. Habari ya maziwa? Very good. Nachunga vizuri? Very good. Habari Mukami? Very good. Hello, how are you? Hello.
Yes.
Kweli? Bishop. Yes, please. How are you, sir? Very fine, sir. Very good.
We've re-engaged with it again, and the main part of the dais, which is this section here, is what we are keen in finishing off as phase one. We estimate that this will take about 4 months, and ready 4 months will include this stadium, the podium VIP, will include also the track with tartan. We are going to replace this, and we'll also redo the pitch. The pitch already has some drainage, so it's just a topping and final finishing, which we're expecting the contractor will take a maximum of 4 months. The contractor is the same contractor we are using for the AHP behind here. He's already mobilized, sir, and we expect that he's moving along with work. Phase two then will work on the sitting areas on the northern side and the southern side, and also the eastern side, together with a canopy.
Not complete the tartan, and then we go and do the other civil works there.
Yeah.
You know, it will be very difficult.
Yeah.
Yeah, you have to, you know, let's just take 1 year and do the whole thing properly.
Yes, sir.
Because if we do it now in two steps, it might be problematic.
Yes, sir. Yeah. We were. Asante.
Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley, ama inaitwa nini? Blue? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60. Kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana. Na namba 2, hii Nyeri kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity. Si mnajua hii stadium imekwama siku mingi, hii stadium yenu ya Ruring'u. Sasa sikizeni, mimi nimemwambia huyu PS wangu Bwana Mwangi, sawa sawa, hii stadium nimempatia mwaka moja peke yake atengeneze mpaka aweke canopy ile ya juu, aweke viti, aweke tartan. Mimi nikuje nifungue next year same time like today. Tumekubaliana na watashirikiana na huyu Bwana Patrick Mariru, yeye ndio PS wangu wa defense. Tumekubaliana.
Your Excellency, uliponiita tufanye kazi na wewe, uliniambia kitu kimoja ya muhimu sana ningetaka kuambia hawa wananchi. Ukasema utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi, mundu wa iria ni agĩa mbia, mundu wa kahũa ni agĩa mbia. Your Excellency, hata ile mambo ya sheri, ima mambo ya loan ya sheri, tumezungumza na wewe Na umesema 2 bilioni iko karibu, na hao watu ambao walikuwa wamekopa pesa ya shere ya kahawa najua watafaidika kwa sababu wewe umeamua hiyo. Kwa hivyo jameni, sisi tukikaribisha His Excellency tunamkaribisha na nguvu na roho mzuri, kwa sababu tumeona vile yeye anafanya. Mimi kazi yangu jameni ni kusaidia nyinyi.
Stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya. Hapa Nyeri, mbali na ile tuliunganisha mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu, na nimemwambia huyu Alex Wachira ambaye anatoka hapa Nyeri ya kwamba huyu PS wangu huyu, ya kwamba tunaelewana jameni, watu wa Nyeri for the next 7 months mpaka Novemba tunataka kuunganisha manyumba ya watu 11,000 mpya kwa huduma ya stima, na serikali ya Kenya imetoa milioni 850 ya kufanya hiyo kazi. Neguo na Bwana Wachira, kwa sababu hii Nyeri kuna sehemu tofauti tofauti imebaki nyuma kiasi. Katika ile mpango inayofuata kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaongeza pesa ya Nyeri ya mambo ya stima shilingi milioni 600 ingine ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi.
Your Excellency, uliponiita tufanye kazi na wewe, uliniambia kitu kimoja ya muhimu sana ningetaka kuambia hawa wananchi. Ukasema utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi. Mundu wa iria ni agĩa mbia, mundu wa kahũa ni agĩa mbia. Your Excellency, hata ile mambo ya sheri, ima mambo ya loan ya sheri, tumezungumza na wewe na umesema 2 bilioni iko karibu, na hao watu ambao walikuwa wamekopa pesa ya shere ya kahawa najua watafaidika kwa sababu wewe umeamua hiyo. Kwa hivyo jameni, sisi tukikaribisha His Excellency tunamkaribisha na nguvu na roho mzuri, kwa sababu tumeona vile yeye anafanya. Mimi kazi yangu jameni ni kusaidia nyinyi.
Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley, ama inaitwa nini? Blue? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60, kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana. Na namba 2, hii Nyeri kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity.